Vikundi vya ujasiriamali vya watu wenye ulemavu kisiwani Pemba vinavyojishughulisha na ushonaji wa nguo vimeomba kupatiwa msaada wa vitendea kazi ili kuondosha changamoto inayowakabili katika utendaji wa majukumu yao. Wakitoa kauli hiyo mara baada ya kukabidhiwa virahani 6 vilivyotolewa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga pamoja na mbunge wa jimbo la Kojani Hamad Hassan Chande huko Kiuyu Minungwini kisiwani Pemba.
Kikundi kina changamoto nyingi zinazotukabili zikiwemo vitendea kazi kama vile cherehani za aina zote pamoja na vitambaa, pia majora ya vitambaa, pia misumari ambayo tunataka kutengenezea makochi na mbao. Pia tunaomba sehemu ya kufanyia kazi, kwani hapa tulipo tumeazimwa kwa muda tu. Kwa hiyo tunaomba tujengewe. Pia tunaomba tusaidiwe usafiri kwa wale wenye mahitaji mbalimbali ili kuweza kufikia hapa kituoni kwetu kwa ajili ya kuendelea na shughuli zetu.
Kwa hivyo tunaomba tupatiwe eneo la kudumu. Jengine ni ukosefu wa vitendea kazi. Vyarahani tulivyo navyo ni kidogo, wanachama ni wengi. Tunaomba tupatiwe vyarahani vingine vya ziada pamoja na cherehani ya Sinja ambayo wanachama watatumia. Pia tuna upungufu wa majora ya vitambaa pamoja na nyuzi za kufumia na za kushonea.
Kumbuka sisi walemavu, kwani walemavu wana changamoto nyingi sana. Kwanza ni watu wamoja ambao kwa wanadharauliwa sana. Kwa vile tunashukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wake kutujalia, akatupa kipaumbele na akatunadi kwa jamii yote, akatunadi dunia mzima kama sisi tunaweza.
Akizungumza na wananchi hao katika ziara yake ya kuvitembelea vikundi vya ujasiriamali, naibu waziri huyo amesema lengo ni kusikiliza kero zinazowakabili watu wa aina hiyo ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Kuja kuwatembelea, kuwasalimia na hata ikipendeza nitawasikiliza mniambie mawili matatu ili tuone kama kuna jingine ambalo tunaweza kulichukua kulifanyia kazi sisi kama serikali kwa kushirikiana, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Lakini niwaambie tu viongozi wetu wakuu wote, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi wanatupenda sana sana sisi watu wenye ulemavu. Nitawaambia kwa hapa Zanzibar kwa sababu ndio nipo hapa.
Mapema mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu Zanzibar, Osi Hamis Debe, amesema watazichukua changamoto hizo ili ziweze kufanyiwa kazi.
Na tunachukua fursa tunazifanyia kazi kweli. Jamani, sisi tunaweza?
Tunaweza.
Sasa inshallah changamoto hizi zote nimezichukua, lakini ujumla wake ni kwamba kupitia fedha hizi za Mheshimiwa Rais majibu yake mengi yatakuwa yamepatikana.
Nikiripoti Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.